Naam, Septemba 24, 2024. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, naendelea kuhimiza subscribe. Kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni another exclusive interview kubwa na nyingine pia inaruka kupitia hapa pa Icon TV, na nipo na mzee Hashim Rungwe kwenye exclusive interview nyingine ya Icon TV, na tuna mambo mengi mazuri pia tunakwenda kuzungumza naye, lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na hili sekeseke kubwa ambalo limeweza kutokea siku ya jana la kuhusiana na maandamano ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliyaratibu kwa ajili ya kutaka kuyafanya, lakini maandamano hayo yameshindikana kufanyika, na tumeona pia viongozi mbalimbali kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiweza kukamatwa na jeshi la polisi, lakini usiku pia wa jana baadhi yao wameweza pia kutoka kwa dhamana pia. Mzee Hashim, salamu alaykum.
Alaikum salam, alaikum salam. Jambo bwana.
Unaendeleaje?
Kiasi si jambo sasa.
Nimefurahi kukuona.
Nashukuru sana. Asante sana. Nami pia nashukuru.
Okay.
Karibu sana.
Na si mara ya kwanza tunakutana. Hii nadhani nimekuja hapa kwa ajili ya interview na wewe, hii ni mara yangu ya pili. Na leo kikubwa zaidi ambacho kimenifanya niweze kufika kwenye ofisi yako, wewe ni mwanasiasa wa muda mrefu, lakini pia ni mwenyekiti wa chama cha Chauma, na nikasema nikutafute pia nipate maoni yako. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni watu ambao umekuwa nao karibu kwenye upande wenu wa kisiasa, lakini pia jana waliweza pia kuandaa maandamano, lakini maandamano hayo yameshindikana kufanyika. Lakini mwisho wa siku tumeona viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwemo Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti Freeman Mbowe pamoja na wengine pia wakikamatwa na jeshi la polisi. Nini ambacho unaweza kutuambia kuhusiana na maandamano?
Amekamata mara mbili au mara moja ile wakati ule, mara mbili au mara moja?
Walikamatwa, wengine walianza kukamatwa usiku wa kuamkia jana, wakawekwa selo, na wengine wamekamatwa siku ya jana, lakini usiku wake sasa wa jana kuamkia leo wengine tumewaona pia wakitoka pia kwa dhamana. Sasa natamani kusikia maoni yako ukiwa kama mwanasiasa mkongwe, maandamano haya yameshindikana pia jana.
Kwanza mimi nashukuru sana wewe kuja kuniuliza maswali haya na kupata hii nafasi ya kuzungumza, kwa sababu kwanza sababu mimi nilikuwa maridhi, yani nilikuwa mahbub, wanasema Waswahili, mtu mgonjwa. Nilikuwa nyumbani kitandani na sikuweza, mambo niliyasikia tu, lakini sikuweza kushiriki kwa chochote wakati ule. Lakini kwanza tu kwa ujumla, Chadema walikuwa wameandaa maandamano yao ambayo ni halali kabisa kwa mujibu wa katiba.
Kwa nini unasema ni halali?
Nazungumza kwa mujibu wa katiba ya nchi hii. Tumeruhusiwa kufanya sisi maandamano kwa kutoa taarifa polisi sehemu inayotuhusu. Kama tunampelekea OCD, tunamueleza kwamba bwana, sisi tunafanya maandamano. Hiyo ni haki yetu ya kikatiba, na hata Chadema hiyo haki wanayo, ni haki yetu kabisa. Sasa haya mambo ya polisi kuingilia ni mambo ya administration ya serikali yenyewe. Serikali yenyewe au polisi wameingilia kati. Lakini sisi mtu ambaye tunafikiri angeweza akaja akatueleza alikuwa ni msajili wa vyama, kufuata na katiba, kufuata na sheria zilizopo. Msajili angetuambia kwamba jamani, vipi nyinyi mnataka kufanya maandamano? Naomba usimame kidogo, kuna jambo hili na hili. Na polisi kama wangekuwa na mambo yao angeeleza kwamba sisi tunaona hapa kuna uvunjifu wa amani. Lakini uvunjifu wa amani umeuona, uvunjifu wa amani haupo, hamna chochote. Ila tu sasa hapa kulikuwa na kuoneshana misuli kwamba polisi wanaweza kuzuia na Chadema wanasema sisi tunataka kuandamana, kwa sababu hao polisi hawana sababu ya kuzuia. Ila wanatumia mabavu, sisi tutatumia mabavu. Sasa wanatumia mabavu.
Lakini wamezuia
Ndio nasema hivyo, wamezuia kwa sababu sasa mtu anazuia, wewe usipite. Si amesha kuzuia. Maka unataka kwenda huko yeye hataki. Amezuia sasa. Lakini je, anayo haki ya kuzuia? Hana haki ile. Haki ile hana. Kwa mujibu wa sheria ya katiba hii ni kwamba wananchi wafanye maandamano. Sio kama ziko sababu za msingi tueleze.
yao, lakini wamesema ni polisi kwamba hali si nzuri.
Hali si nzuri kivipi? Wewe umeona hali si nzuri kivipi?
Basi kwa mujibu
Kwamba ni mimi hapa na chama changu ndo nataka kwenda kufanya fujo, baada ya wale Chadema kudai wanafanya nani maandamano, au hali si nzuri kwa sababu hawa watu wa Chadema wamepanga kundi lingine litafanya kazi. Ile ni assumption ya wao, wao ndio wanatoa mawazo hayo.
Polisi wao wakiamka wanazungumza wanavyoona. Yaani kama hivi umekuja hapa sasa, mimi nakwambia wewe unataka kunifanyia jambo baya mimi. Sasa wewe umefanya jambo gani baya? Wewe ufanye jambo baya lolote, wewe unauliza maswali ya kawaida kwenye mambo ya sheria. Kwa hiyo wale, mimi ninachosema ni kwamba polisi wanazidi kututia unyonge, kwa sababu mwananchi ana haki ya kudemonstrate, kuonyesha serikali kwamba bana, sisi haturidhiki na hili, watu wanatekwa. Ni haki yao msingi. Wakademonstrate wapi? Wazungumze vipi? Maana wanasiasa kazi ili wazungumze, wa demonstrate na imewekwa kwenye katiba. Sisi tuna demonstrate kwa sababu watu wetu wanatekwa sana. Kwa hiyo polisi wao hawatendi haki. Polisi ni kwamba sio hasa polisi kuwalaumu, ni watu wakubwa wakubwa zao ambao wamekaa pale kwa ajili yetu. Sasa hawakai kwa ajili yetu sisi sote. Unaona wewe, imeshaonekana hapa kuna ubaguzi. Ha? Ni ubaguzi wa utaratibu wa sheria hii zilizopo wa serikali iliyoko madarakani. Inachagua hawa tutawazuia na hawa tutawaachia. Sio? Kwa hiyo mimi ninachosema tu ni kwamba Chadema wamewazuia kwa kuwaonea. Sawa? Kwa sababu msajili yupo, msajili wetu yupo. Angesema yeye msajili huwa aseme, anakaga kimya. Angesema jamani nyinyi ngojeni. Lakini msajili sasa amekaa kimya, sasa tutasemewa na nani sisi? Sisi tutasemewa na nani? Baba yetu sisi ni nani? Ni msajili. Ndio anayetulea sisi. Mbona hasemi? Hasemi msajili. Msajili angesema jamaa bwana, acheni mambo haya. Lakini mimi nafikiri yako makosa fulani yanatendeka kiutawala.
Lakini mara ya kwanza jeshi la polisi pia liliwaruhusu na serikali kwa pamoja, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliandamana nchi nzima.
Sasa sisi tukianza kusema kwamba polisi wanaruhusu, ina maana polisi ndio wameshikilia yale mamlaka yetu.
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnataka kwamba muandamane muda wote ambao mnataka.
Polisi wao wapo tu kwa ajili ya watu wote. Wewe, mimi, huyu na huyu na huyu. Sio kwa ajili ya chama kimoja au chama cha Chadema au chama cha Chaumma. Ni vyama vyote. Sasa polisi anatokeza vipi? Msajili aseme yeye ndio mwenye mamlaka, ndio mwenye haki ya kutuzuia sisi, kutuambia hapana jamani, subirini. Sasa mimi nafikiri tukianza hapa wamebaki watu wawili wa katikati, polisi na Chadema. Msajili yuko wapi? Mwenye mamlaka ya kutuzuia sisi ambaye ndio tuko chini yake. Yeye anasema anatulea. Sisi tulipoandikisha hivi vyama tumempelekea nyaraka zote msajili.
Huenda labda hakupewa taarifa.
Anasema msajili yeye ndio mtu wa kwanza lazima anajua.
Kwa naye anaandikiwa barua pia.
Yeye msajili anajua kwamba hawa watu wanataka kuandamana, hata kama hajui ana wajibu wa kuingilia kati. Kwa sababu sisi ni kama vile wanaye ametulea, ana wajibu. Kwani wajibu ni upi? Yeye ameshaona hapa kuna watoto wangu wanafanya kitu fulani, wanataka kufanya kitu fulani, ngoja niwaambie acheni, tunaacha au tunaendelea. Hapo ndo tungekuwa tunampinga msajili. Lakini msajili yeye anakaa kimya, yuko upande gani sasa?
Mzee Hashim, hebu niambie, nakumbuka kwa upeo wangu wa haraka haraka nimewahi kushuhudia maandamano kadhaa tangu CUF ikiwa ina nguvu kubwa zaidi. Tumeona CUF wakiandamana wakiingia barabarani, na tumeona pia baadhi ya maafa mbalimbali yakiweza kutokea kwenye nyakati zao.
Sawa.
Lakini kipindi ambacho CUF walikuwa na nguvu hiyo kubwa, ukiwakataza ni sawasawa kama unawaruhusu waweze kuingia barabarani, na wameweza pia kuingia barabarani kwa muda wote. Nataka kujua, nimezungumza na Sheponda kwenye interview, akaniambia na wao pia kwenye upande wao wa dini wameshawahi kuandamana mara kadhaa na maandamano pia makubwa.
Kwa visingizio vya polisi kwamba kuna hatari itatokea. Sawa.
Sasa nataka kufahamu hapo hizo hizo hatari ambazo tulikuwa zimezungumzwa kwamba zitatokea na Chadema wamezuiliwa pia jana. Huko CUF nyuma wameshawahi kuandamana kwa hayo hayo makatazo hayo. Unadhani Chadema wanafeli wapi au wamefeli wapi?
Mimi kwanza nashangaa hizo hatari ambazo walizitaka sababisha hawa sio hawa CUF na hawa Chadema ni zipi? Maana tangu wakati wa hawa UF CF kuna hakuwa na hatari gani iliyotokea? Hatari iliyotokea ni kwamba polisi walikwenda wakawapiga piga wale kina Lipumba na watoto wale wengine, ndio kilichotokea. Sasa kilichotokea huku nyuma ni nini? Kuna uvunjifu wote wa amani umetokea? Haujatokea uvunjifu wote wa amani. Kwani wale wangewalinda wakawasindikiza wakamaliza shughuli yao.
Mpaka mwisho. Ah, jamani ndio mmemaliza hapa, haya njoo, sisi tunakuomba wewe Mbowe na hawa na hawa na hawa na wengine wanahusika. Njooni hapa tuzungumze. Hapa mngefanya hivi na hivi na hivi, lakini haya mmeshamaliza shughuli yenu, nendeni. Sio wanakwenda. Kwani kungekuwa na nini? Huyo mkubwa aliyowatuma, yeye anafikiri kungekuwa na kitu gani? Na wao Chadema wameshafanya mikutano mingi ya namna hiyo. Hawajafanya? Wameshafanya. Na hao polisi kuja na vigwanda na kujitia bunduki walivyopewa huko na wamevinunua kwa hela zetu sisi. Bunduki zile ni zetu sisi. Sasa wao walikuwa wanataka kuzitumia kwa kumuulia nani, kumuumiza nani? Unataka kumuumiza mtu ambaye anakununulia hivi vitu mlinde? Yeye alitakiwa wale watu wawalinde, sio kuja kuwatisha. Mimi nafikiri, mimi ndio ninachosema ni kwamba bado kuna mahali fulani hivi serikali utawala wake umesha yumba yumba na hufuati taratibu.
Nini kifanyike sasa?
Kufanyika ni kutengeneza katiba vizuri tu,
Kwa hiyo katiba hii ikishatengenezwa kila kitu
itakuwa sawa tu. Itakuwa sawa kwa sababu katiba ndio inatulidi sisi wote. Rais mwenyewe tunamweka sisi pale madarakani, anavaa nguo zetu sisi. Au hujui?
sababu ya katiba.
Wewe hujui kama sisi ndio tunamvisha vile?
Nafahamu.
Kila kitu tunamvisha sisi. Makamu tunamvisha sisi, waziri mkuu tunamvisha sisi, wanatembea kwa nguvu yetu sisi. Sasa sisi wananchi tukisema ndio wanatugeuka, wanaonekana kwamba wao wana mabavu. Mabavu wameyapata wapi? Sisi ndio tunatoa mamlaka kwa nchi. Hii nchi tuongozeni. Sasa mbona hawafuati hayo mamlaka? Wao kazi yao ni kwamba hawa wanataka kufanya hivi, tunawazuia. Kwa nini? Kuzuia ndo utaratibu wa sheria. Mimi nafikiri iko mahali fulani tukubaliane tu. Tukae kimya, tukae chini, tutengeneze utaratibu wetu mpya. Kwa sababu huu utaratibu ni utaratibu usiofaa. Kwa polisi wale wajikuta tu wanaegemea upande mmoja, unaegemea vipi? Polisi yani yeye hana njia sasa. Yake baba na sisi tukubali, anaegemea. Unaegemea vipi? Wewe sio mtu wa CCM. Wewe ni chombo cha nchi. Sasa wewe vipi unageuka? Ni swala la watu wakae chini. Sio swala kama vile si hakuna kitu kinatuongoza. Tunakwenda vipi sasa? Mpaka watu sisi wa Tanzania ni kama vile hakuna kitu kinatuongoza. Kitu gani tunatuongoza sasa? Watoto wa nchi hii ni wakina ni sisi ndio watoto wa nchi hii. Tuna makabila mengi lakini wote tumechanganyika kwamba sasa nini wamoja. Sasa kwa sisi wamoja ni bahati. Yaani kama vile mtu anatusaidia, mimi nimekubali ni wewe mmoja. Mama yake ni nini sasa? Yaani wanapeana maneno, wanajazana maneno mdomoni ambayo hayana msingi. Sisi ni watu wa nchi hii. Na nchi hii ni mali yetu. Sawa, sio tumepewa na huyu au na yule. Sisi tunayo haki. Na katiba inaruhusu. Tuacheni, kama mnaona kuna matatizo basi tuiteni tuzungumze.
Hivi Chaumma hakina mpango labda kimfano kwa haya ambayo yanaendelea siku moja kutaka kuandamana na
Kuandamana ndio lazima, kuandamana ni lazima.
watu wategemee mtandao.
Tutaandamana siku moja. Tukiamua tutaandamana. Kwa sababu mambo yanaudhi haya.
Ila sasa mjana.
Haya mambo yanaudhi, kwanza yale mambo ya kuteka watu. Sawa? Ni polisi wametajwa mle ndani ya yale mambo. Na baadhi ya sehemu zingine polisi wameonekana wanahusika. Na katika haya mambo ya kuteka kuna watu ambao sio polisi wameonekana wanawateka watu. Wananchi wanataka kujua hawa watu ni kina nani na wana utaratibu wao ni upi, watu wamepotea wanawaua. Katika kundi hilo hilo kuna wale watu wa uhuni wanadaiana, wanauya na hivyo, unaona wao pia wanapata chance, wanaona sasa hii ndio chance. Si ndio? Wanaona sasa hapa na sisi tujitumbukiza, wanajitumbukiza wanakamata watu. Sasa haya mambo yanatakiwa watu wakae, itafutwe tume ambayo iliyo huru, sio polisi tena. Mpaka polisi na watu wengine tumeshatuhumiwa. Sawa? Ukishasema tena polisi awe ndio kwenye hiyo tume, tume gani? Hamna tume hapo. Tume zote ni tume ambazo hazina faida. Tume zote ya Mtwara ile ilishatoa majibu gani? Hakuna. Na tume zote ni tume za tangu za CCM za Mwalimu Nyerere. Wewe ulikuwa hujazaliwa. Nyinyi hamjazaliwa, tume zote ni za CCM. Tume zote za CCM. Na hakuna hata tume moja imetoa majibu ya maana. Ipo? Hakuna. Tume labda inaweza kidogo nataka kufanya uchaguzi. Basi.
Tunataka kufanya nini? Uchaguzi ule wakina Warioba wamezunguka nchini, labda hiyo ndio unaweza kusema hii imetoa majibu. Lakini hizi tume za rais hazina majibu yoyote. Unatueleza watu wanasema R4. R4 ni kitu gani? Haya si matakwa tu, mawazo ya rais yako kwenye utaratibu wa katiba, hayana maana yoyote.
Kwa hazina faida kweli.
Mimi sioni faida yake kwa sababu yale yale. Kwani kuna tofauti gani sasa hivi na wakati wa Magufuli?
Masikizano tumeona, tumeona kwamba mikutano kimfano ya hadhara ile ambayo mkufanya mmeruhusiwa.
Mikutano ni sawa, kwani ile ni kusaidia, ametusaidia.
Si ndio haya maridhiano?
Ameona kuuliza, mkutano ni haki ya wananchi, ni haki yao kwenye katiba hii. Tufanye mikutano, tufanye mikutano. John yeye alikuwa kama vile yani mtu aliyetokwa na ufahamu, sio? Akaziwia hiki. Unaziwia nini? Na sisi Watanganyika wa Tanzania hatuna haja ya kugombana naye yeye, kwa sababu ameshaziwia na askari. Tunaona sasa askari wamefuata. Askari wakiambiwa hivi wanakwenda. Sasa askari hawa huwezi, ni watu wa kuwalaumu sana, lakini wao hawana njia ya kufanya. Muliro atafanya nini? Muliro atafanya. Kila akitoka anataka kutetea hiyo hawa hivi hawa hivi, hana kitu chochote anachosema. Kitu tunachotaka ni kwamba tupange kuwe na utaratibu. Utaratibu ufuatwe. Watu wakitaka kuandamana wanaandamana. Si nchi zote unaziona. Kenya hapo wanaandamana. Wakifanya fujo askari wanadhibiti ile fujo. Ndio kazi yao, lakini maandamano ni haki yao. Amerika kule watu kuandamana wanaandamana. Wakileta fujo watu wanawazuia, wanataka kuwadhibiti. Lakini sio wewe unawazuia watu ambao hawajafanya fujo yoyote. Na watu wanataka ku exercise right yao. Hii ina haki gani? Ni kukosa utaratibu, ni uweledi dhaifu.
Mzee Rungwe, tunakwenda kwenye chaguzi ya serikali za mitaa.
Chaguzi ndio.
Ni mwenyekiti wewe wa chama cha Chauma. Natamani kujua mmejiandaje pia na uchaguzi.
Chauma amejiandaa kwa uchaguzi huu. Tunaingia katika uchaguzi huu, uchaguzi ambao una mazengo mingi huko mbele.
Ni muhimu sana kwani.
Kwa sababu huu uchaguzi tunaingia, lazima tuingie. Uchaguzi wenyewe umekaa tenge namna hii. Unasimamiwa na watu wa Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi ndio tutakwenda shindana nacho kwenye.
Wewe unamaanisha nini unaposema kwamba inasimamiwa na watu wa Chama cha Mapinduzi?
Wewe hujui kama Chama cha Mapinduzi kinasimamia, waziri ni wa Chama cha Mapinduzi.
Mimi nafahamu kwamba nani.
Mchengerwa, ngoja. Mchengerwa ni Chama cha Mapinduzi. Na watu wote waliofuata pale. Mimi nilikwenda katika ule mkutano wa Dodoma pale. Wote waliojikaa kule juu katika siti zile kubwa, naweza kutoa mtu mmoja yule Juma yule mwenyekiti wetu wa vyama vya siasa peke yake ndio aliokuwa kule kwenye eneo huko. The rest of them ni watu wa CCM. Watu wote wa CCM waliochaguliwa na CCM, rais aliwachagua. Sawa, na watu wote ndio watasimamia uchaguzi. Sisi tutategemeaje? Sisi tutategemea hapa kutakuwa na faulo tu. Hatuwezi kutegemea watatupendelea sisi. Atatupendelea sisi mtu amechaguliwa na rais wa CCM.
Sasa unaendaje kushiriki uchaguzi kama
Tutashiriki kwa sababu uchaguzi ni haki yetu.
mbali na kwamba hao CCM ambao wanasema wanaosimamia?
Uchaguzi ni haki ya wananchi. Uchaguzi ni haki yetu, hata kama ungekuwa na sheria zipi tunatakiwa kushiriki. Sawa? Lakini uchaguzi tutashiriki tukijua kwamba hawa si sahihi. Wao wanang'ang'ania kukaa pale. Wewe imagine. Wewe hii sio haki yako usimamie uchaguzi. Unang'ang'ania lazima utasimamia uchaguzi. Kuna kitu gani hapa? Rekodi za nyuma zinatuonyesha kwamba ninyi hamfai, mna vitendo vya hovyo. Mnaingia na kura mifukoni, mnaingia na masanduku, kila kitu wanaingia nacho. Na mle katika ile system ni kwamba wako wao peke yao ndio wanaendesha uchaguzi. Sasa haya mambo gani haya? Na wewe unataka haki. Tunasema haki. Haki itapatikana wapi?
Lakini wanasema hata nyinyi vyama vya upinzani wenyewe kwenye vyama vyenu pia hakuna hayo mambo.
Sikiliza, chama cha upinzani cha nchi hii hakijawa na kosa lolote. Hakijafanya, sisi hatujafanya kosa lolote.
Sababu hamjashika madaraka.
Ni kama unatafuta tu uvumbuzi tumwagie. Watu wote wa vyama vya upinzani tuko safi kabisa, weupe weupe kabisa.
Mbona rushwa tunazisikia?
Hatujashika madaraka ya nchi hii hata sehemu moja.
Mbona rushwa sasa tunazisikia huko?
Kitu gani?
Rushwa tunazisikia.
Hiyo rushwa ni mawazo ya wale watu waliozoea kutoa rushwa. Sasa huko ni vyama vya upinzani utatoa rushwa ili iweje ikusaidie nini?
Unapotaka pia madaraka.
Ya nini? Rushwa unampa nani? Watu gani unawapa?
Kwani msikia tu
Hao watu wenyewe wa kugombea tunawatafuta.
Watu hapa wale watakuja na rushwa, wale watu wanaogombea ni kutafuta wanabembeleza. Tunaelewana? Kina mama hao unaotafuta wanabembeleza, au kina mama utamtafuta yeye rushwa ya nini? Hiyo mambo haya ni mambo ya kusema tu ya CCM. Wanafanya hivi, wanafanya watu gani? Watu sisi wa chama vya upinzani weupe kabisa, hatuna makosa.
Tutegemee mtasimamisha wagombea nchi nzima
Sisi tutasimamisha kwa kadri tunavyoweza, Tutapitia Chauma, tutasimamisha kwa mujibu wa sheria kwa kadri tunavyoweza, na watu wa TLS wanatusaidia kwamba wataweka watu watusaidie kwa ajili ya zile fomu.
kupitia Chauma.
Wanasema mimi sijui kuandika wala kusoma. We, can you imagine? Watu wote wasiojua kusoma na kuandika ni watu wa vyama vya upinzani peke yake. Watu wa CCM wote ni watu safi. Watu wa CCM watu safi wapi? Maana kama walikuwa ni wazee eji yangu mimi ni watu wa nyuma huko miaka juu kurudi huko 85 chini huko, labda ndio hapo na hamu ya kutaka kugombea. Ni mtu mzee kama mimi au watu zaidi yangu mimi. Sasa huyu mtu anajua ni wa CCM.
Wewe hautagombea tena?
Mkugombea nini?
Tumekushuhudia uchaguzi ule uliopita wa 2020 ukigombea urais.
Unazungumzia
Maana tunakwenda ukiachana na uchaguzi huu, tunakwenda uchaguzi pia wa
nia. Sisi katika chama chetu haujafika.
Lakini una mpango.
Wakati wa kutia nia haujafika. Ukifika ukiniuliza nitaweza kujibu kama nitakuwa nimejaza fomu. Lakini sasa hivi hatuna sijaza fomu. Hata chama chenyewe hakijajaza fomu hizo za watu wanaotaka kugombea nafasi ya urais. Kwa hiyo sidhani, tungoje, alafu usiwe na haraka, tusiwe na haraka kwa sababu nafasi iko bado iko pale wazi.
Na ukipata nafasi, kimfano ungepata nafasi mzee Hashim Rungwe wa kuwa rais wa nchi hii, lile swala lako la ubwabwa lingekuwa
Au lazima watu wapate chakula.
Kwa wanafunzi wote.
Unaona juzi juzi ndio CCM, hao watu wa CCM wamejaribu kuandika kwamba watu watapata chakula na nini na nini. Hamna chakula kinachopatikana. Mimi nimetoka hospitali sasa hivi nimelazwa. Sawa, Muhimbili. Hospitali ya Muhimbili ambayo ndio ingekuwa kielelezo kwamba hawa watoto wanapata chakula. Hakuna mtu anapata chakula. Wameeleza kwa maneno tu. Mimi nakwambia hivi, haya mambo ya chakula hayana mzaha, yani mambo ya msingi sana katika nchi hii. Mimi nilipokuwa shuleni, nilipokwenda shuleni, narudi watu wengine nishawaeleza. Asubuhi tutapata saa 4 tutapata uji. Uji kabisa. Hiyo uji ni wa bure kabisa, tutapewa bure na serikali na fedha yetu wananchi wa baba zetu, wazee wetu, mjomba wangu, kaka yangu na nini, ndio alikuwa akitoza kodi na mimi nilikuwa nachangia kama mtoto. Tunapewa uji saa 4. Tukishamaliza kunywa uji ule tunacheza cheza pale, alafu tunaingia kwenye darasa tunafanya masomo. Saa 6 saa 7 huko chakula. Watu wanakula ubwabwa na nyama au ubwabwa na maharage na kila kitu, na ni bure. Kuanzia ile sahani yenyewe ni bure, kikombe kile cha uji ni bure, na vikombe vikubwa namna hii tunapata Shuleni pale unavikuta.
Mnavikuta shuleni.
Mpishi ni wa shule pale shule. Sasa ninyi mmeshazoea, wewe baba yako atachangia, achangie nini? Na watoto amechangia wanachoka. Hawachoki. Mtoto anaambia wewe huwezi kula hapa. Acha kula kwa nini mtoto? Na yeye analipa kodi mtoto. Mtoto katika nchi hii analipa kodi. Wewe si unajua? Mtoto mdogo anazaliwa sasa hivi, mimi nimezaliwa mtoto juzi, kesho juzi, juzi jana, juzi. Mdogo analipa kodi. Tumeenda kununua maziwa. Maana yake ni maziwa ya mtoto na yeye analipia. Si ndio? Lakini hizi hela zinaenda wapi za nchi hii? Nchi hii zamani kulikuwa hakuna mambo yote haya ya CCM. Haya ni mambo ya CCM kutumia hela za wananchi bure bila kuwa na mpangilio. Hawana mpango, mpango wao ni mbovu, wanazitumia hovyo, wanatumia hela zile hata za simu wanampa huyu redio udedi, wanampa mkoa, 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 wilaya, nani na nani. Hawa watu wote ni watu wa bure, hawahitajiki. Hawahitajiki hao kwenye utaratibu wa kutawala. Wao ni kwa CCM ndio wanahitaji, lakini kwa sisi hapana, hakuna haja hiyo. Kwa hiyo mimi nasema na watu wale wengine saa 6 ikishafika wanabaki wa jioni. Jioni unapata chakula
Kwa kutoka hapo umeshiba vizuri.
bure, sio kushiba tu, wanakuwa na akili ya kuingia darasani. Tunaingia darasani tukiwa na nguvu. Wewe ulize watu waliokuwa wanamaliza darasa la 4 ndio wanakuwa matiti.
Kumbe huenda ikawa sasa hivi wanafunzi wakawa hawana akili kwa sababu
Wale darasa la 4 ndio walikuwa maofisa humu. Unanielewa? Ndio walikuwa maofisa wa treni, maofisa wa mashirika madogo madogo yale yote.
Walikuwa ndio maofisa wale. Sawa. Kwa hiyo nchi hii nchi ina matatizo. Hii nchi imelala. Hata ukitoka sasa hivi ukienda Europe ukiangalia unakuta watu wana nchi inawafanya watu wawe active. Sio dormant hivyo namna hii. Miji tumelala, yaani wamepeleka kwenye shirika fulani mtoto wa darasa 13, mtoto amezaliwa mwaka 78, mwaka 97, ndio yeye ndio bosi bado. Wewe ukimsikiliza wewe mtu wa sasa hivi uliokaa, unaona mbona huyu hamna kitu chochote? Huyu mtu wa 80 na atajua nini? Hakuna anachokijua. Ni mavyeti. So huyu amepata degree hivi, huyu ana doctorate vipi? Tunataka mtu mwenye uwezo wa kuelewa ili awe na sababu za kukaa pale kwenye kile kiti. Kwa hiyo watoto walikuwa wanapata chakula, ubwabwa wanaupata, na ugali wanaupata, na nyama wanapata, na maharage wanapata. Tunaelewa? Bure kabisa, mtoto haulizwi, hata akishakula kile chombo wala haoshi yeye. Kuna mtu kazi yake kuosha vile vyombo, anavikusanya na masahani yote, anaenda time ikifika kiko tayari. Na hapa Muhimbili, Muhimbili ilikuwa unakwenda pale unakaa zako unafanya ujanja. Kama umeishiwa hela ichukue Jumaa au Jumaa ngapi, unakwenda kukaa zako pale, wewe unapata ration, wanakupa ration, unapata bure kabisa. Kwa unakula kwa migongo ya wazee wako, sio kwamba wewe unaiba, unakula chakula chako. Kule Amerika na nchi zingine wanaambiwa shule hata ikifungwa leo wanasema kwa watu wanataka chakula, watu wachukue watoto. Tunasikia, umesikia nafikiri. Mimi nimekwenda pale. Kwani kwa sababu wao wanajua hii ndo sasa binadamu hii, na hii nchi ni kwa ajili ya chakula basi. Kitu cha kwanza ni nini? Utafanya nini kwa wananchi? Muhimu je, sema kitu cha kwanza ni nini? Si chakula.
Ndio.
Mpe chakula mwananchi.
Ili awe na akili.
Awe sawa, awe sawa sawa. Mwananchi ni chakula kwanza, sio kwanza mwananchi na madaraja, sijui unajenga nini, yaani mambo mengine. Kwani kulipokuwa kuna daraja yeye alikuwa haishi. Haishi. Sisi tulipokuwa hatuna madaraja ya Ubungo, hatuendi kwenye njia zetu. Hatuendi au tunakwenda. Sasa nini? Hii ni kwamba ni ziada. Kama kuna ziada mama au baba ndo anaongoza nchi, atufanyie na ni sawa tutekeleze, lakini kwanza anaangalia watu. Katiba yenyewe inamwambia the primary people ni hawa watu. Sawa? Wa kitu cha kwanza cha kuangalia ni hawa wananchi. Wananchi ndio msingi wa maendeleo ya nchi hii. Wewe ukikosa kuangalia wananchi, basi wewe utakuwa huna la kuwafanya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki ya kijamii, na kwa hivyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi na kwa mujibu wa katiba hii. Kwa wananchi ni msingi, yani kitu cha kwanza, sio daraja, sio sisi tunakwenda Ruvuma. Hiyo Ruvuma ipo tu, ile hami Ruvuma inahama. Huyu mwananchi ndo anasogea huyu.
Sasa unasema sio madaraja, madaraja yetu biashara hizi nini
Ndio ajenge, yeye ajenge. Mimi ni baba, ninayo nyumba. Lakini kitu cha kwanza mimi nanunua chakula. Kwani mimi naanza kuambia ngojeni kwanza mimi najenga daraja?
Lakini rais anahimiza watu.
Ngoja, tuongee kwa mpangilio. Sijakwambia kwamba haya madaraja tusiyajenge, tuyajenge. Lakini si unajenga baada ya vitu vya msingi vimekwisha, watoto wako wamepata chakula, wameenda shuleni, si ndio hivyo? Ni kuna vitu vya msingi. Sasa rais afanye, hatukuambia kwamba hizo hela zingine azitumie vipi. Asitumie na hao, angalie matumizi yao ni makubwa. Matumizi ni makubwa mno kupita kiasi. Wewe unataka kufanya nini? Akinyang'anya lile gari, akinyang'anya mamlaka, marupurupu yote aliyokuwa nayo, anaona kama hata nyumbani kwake kule alikokuwa anakwenda anaona mambo yameharibika au mambo yamepanda. Hayo mambo yameharibika na nje wote wanamshangaa. Sasa hivi Nape unamuona wapi? Nape unamuona?
Simon.
Unamuona Nape, unamuona kijana yule Nape. Ni watu wa 80 na ngapi sijui 70 wale. Sawa, unamuona sasa hivi hatoki sasa hivi kutamba.
Yuko jimboni, si mbunge wa jimbo.
Ndio nakwambia hana uwezo wa kutamba sasa hivi, kwa sababu CCM inafanya kuwapatia marupurupu ambayo hawa watasimangwa baadaye. Wewe unafanya hivyo, mimi nitakunyang'anya hii. Ni kwamba kumsimanga mwanadamu. Unamsimangia nini na hii mali anatumia ni ya kwake? Hii mali wewe ndio ulikosea kuchukua hii mali ukampa huyu, ingawa ni mali yake na yeye. Sasa haya mambo ya namna hii ya kumpa mtu kitu ambacho hastahili ni kama kwa uharibifu wa mali ya nchi. Watu wa CCM wamekaa pale wanafuata vile vile marupurupu wanavyopata, wanapata na nyumba. Unaona? Nyumba zote walizotaifisha ulishika kule wewe, wewe ulipata nyumba nikikada wa CCM. Ulipata nyumba? Ulipata?
Hapana, mimi sio kada CCM.
Bwana unayo bwana nyumba.
Mimi sina chama.
Si mmepata nyumba ya kuanzisha ofisi nini? Nini bwana? Acheni. Au ulipewa kiwanja ujenge na wewe sehemu ya biashara?
Hapana, mimi kazi yangu kupitia inatosheleza.
Ndio ulipata kiwanja cha kufanyia biashara nchi nzima, wewe ndio unaojenga.
Kwa kupitia kazi yangu.
Kwa CCM tu.
Hapana, kwa kupitia kazi yangu.
Kwa nchi nzima hivyo uwasaidie CCM wangakupa na wewe. Wagawie na wewe wakugawie.
Kama serikali.
Sasa wewe uwaoni kama wanagawiana?
Mimi sijaona, labda
Hujaona uliofikiria maduka yote yaliyotengwa ya kufanyia biashara na kuweka wananchi mle wafanye biashara ni watu wa kawaida?
ya kina nani hayo?
Ndio nakuuliza, CCM ni mali ya CCM.
Mimi sijui, labda
Nenda kaangalia pale Kigoma, mali ya CCM.
Okay. Nilikuwa sijui.
Nenda huku mikoani mote utakuta mali za CCM ndio wekea pale, wanapata wao maisha.
Zote mali za sisi.
Mambo gani haya? Wewe unaona?
Lakini mbona rais anasifiwa anafanya vizuri?
Wewe rais, hatujazungumzia habari ya rais. Ukija kwa rais, wewe ukizungumzia rais,
Si ndio serikali yenyewe tunaizungumzia. Tukizungumzia serikali tunaizungumzia sisi.
tunangoja rais anafanya vizuri. Sasa kama na yeye si yuko huku pande huu, ni kitu ya ovyo vyote. Havina maana. Vitu vya CCM havina msingi, vitu vya kuharibu. Kwa sababu nchi mwisho wa dunia watakuja kuwa watu wengine pa. Wakiwa watu wengine itakuwaje? Wewe unafikiri itakuwaje? Mpaka tusiweze si vyama cha umma kisiwepo, Chadema kisiwepo, na watakuja watu wengine. Ndio watakuja wakute kila kitu cha CCM. Itawezekana? Nchi hii itawezekana wakati huo? Nchi hii itawaka moto. Sawa mzee? Nchi hii itawaka hivi viwanja vya CCM, hivi hapa vya CCM, hivi jamani, mbona hivi hawa watu ni watu wa namna gani?
Mzee Rungwe, hivi ni kweli wapinzani wamekosa ajenda sawa? Yaani kama hawana ajenda tena.
Kwa nini agenda hakuna?
Watu wanasema hivyo, kwanza hamna, yaani kama hamna chama.
Watu wanaweza kusema lolote, kwa nini tunasema ni nini? Tunasema ni hayo mambo yanayohusu na agenda. Tunawaambia watu agenda ni nini? Agenda si mawazo ya wananchi. Sasa hawa ni kwamba CCM ndio inayo agenda. CCM ndio ile ilienda kwa Mungu ikapewa mamlaka hayo. Si ndio? CCM wao wakisema kila kitu kiko sawa. Hakuna kitu kimeharibika. Vipi? Kila kitu wanachosema ni sawa na nchi inazidi kutorota. Wewe ukuweko mzee tangu zamani. Tukirudi huko nyuma tunaona hii nchi inakwisha. Wewe labda utakuja tu kukuta hii urafiki. Urafiki si uliikuta?
Sinapata simulizi wazee wangu wana
Nasema hiyo si simulize urafiki. Hata hiyo urafiki hujaikuta hiyo. Na mimi unaongea na mimi. Hebu imagine. Hiyo urafiki wala ile Tanganyika Packers uliikuta? Wewe si unaisikia kwenye maelezo tu.
naisikia.
Ilikuweko. Sio kwamba ilikuwa hakuna, ilikuweko. Sasa nyinyi mnapata simulizi tu. Sawa. Kwa hiyo sisi imesije ikakuwa kwa hadaa kwamba wao ndio wanazo agenda. Hapana, kila mtu anazo agenda. Kila mtu anazo agenda za kuitengenezea nchi yake mambo mazuri. Lakini sio hawa wameshachoka, wamefika mwisho. Wamefika mwisho sasa kila kitu wakishashindwa wanatafuta kitu kingine cha kuuza. Sasa kuuza ndio anaanza kitu kingine. Sasa kuuza ndio nini? Kuuza si mambo ya kijinga tu hayo. Kila mtu anaweza akauza. Na watu waliotangulia katika nchi hakuna mtu aliyekaa anauza vitu. Yuko mtu aliuza vitu? Hakuna mtu aliuza vitu. Watu walikuwa wanafanya kazi kwa utaratibu wao, walijenga mabarabara yote hayo, barabara zote hizo walijenga CCM. Hii nchi kwani wao CCM ndio walijenga hizo barabara? Wao ndio wamejenga? Hawajajenga wao CCM. Wamezikuta wao kama wanapanua sawa, tunakubali. Mimi nikija naweza nikaongeza lami juu yake, sawa. Kuna ubaya gani? Hakuna ubaya wote. Kuna mahali CCM imeanzisha utaratibu wake wa kutengeneza njia. Wapi? Ya Dodoma, ya Morogoro, ya wapi? Au ya reli ndio wameanzisha wao. Hawana lolote. Isho wanakiua, wakishaona hivyo basi kila kitu wamekiua. Kila kitu wamekiua.
Hakuna kitu ambacho wao wamefika wakakiboresha kiwa na maana. Kila kitu wamekiua. Kwa hiyo wewe wao sisi lazima kila saa wajiseme kwa basi ndio tunayo sera. Hawa hawana sera. Hawana sera, wewe ndio uko huku. Yeye yuko huku. Sasa wewe mwenye sera nzuri, mbona nchi inazama? Nchi haizami. Mambo ya madini yote umeshauza. Hawa hujui kama madini yetu yameuzwa. Hujui kama tembo zetu na mashirika yote ya wanyamapori hakuna kitu. Tumebaki sisi tunasimamia, sisi tunajifanya askari watu wa sisi. Wewe hivi yani ndio faida hiyo, hiyo sio faida, hiyo ni hasara. Baki sisi watoto wako hatushiriki kwenye mali yetu. Sisi tumekaa nje tunaangalia wewe usifanye, yes fanya hivyo vipi na wewe ulishampa. Kwa hiyo hii sisi tunazo hasara katika nchi. Ili mtu aje aweze kumobilize, asitengeneze ziwepo katika utaratibu wa kawaida. Watoto wetu wawe wanafanya kazi. Sasa wazi sehemu wameshashindwa, kazi ajira hakuna, basi tutafungua mashamba. Wewe vipi utafungua mashamba? Mashamba yalikuweko tangu zamani. Tangu zamani watu wanalima. Na walipolima mkawavuruga. Wewe unakaa hivi kimya huko mjini, ukishaona korosho zimekuwa unatokeza sasa. Bana hizi korosho sasa bei gani? Sisi tunapanga bei. Sasa ndio wewe imagine. Wewe unahangaika tangu asubuhi, huyu bwana hayupo wala humjui, ndio anakuja akamwambia mimi naitwa Bashi na napanga na bei. Wewe sasa hii sio mali yako. Sasa mali yako ni mali ya nani? Ndio taratibu zao. Kuja wavamizi wa mali za watu. Wanakuja wanavamia. Na sisi tulivyokuwa hapa zamani wa koloni na watu wa nyuma, tunajua watu walikuwa wanalima hawana matatizo. Kahawa zinapatikana Kigoma, Tabora huko nani, Tabora huko nani kwa Wahaya huko ni wapi, Bukoba. Watu wanachangamka, miji inachangamka jamaa. Sasa hivi kuna mji unachangamka. Watu wa sisi umeshakaa pale, tunataka na wote wanataka hela za watu. Hao watu hawana uwezo, hao watu wanachukia. Ndio matatizo yetu tuliona. Tuna matatizo mengi ya ajabu. Wakulima huko wanaumia. Na watu gani wanaumiza? Hawa. Hawa wapi chochote, lakini wanawanyang'anya kwenye mali zao. Kwa nini wananyang'anya? Wale watu wakulima wenyewe ukiwauliza hawana ridhaa kwamba hapa tumetoa kitu kinasaidia nchi. Wananyang'anywa. Kinakwenda huko huko kwenye serikali hakina maana, wanakiibia. Kwa hiyo mimi ninachosema ni hivyo, ni kwamba hawa mapolisi wamefanya makosa. Mapolisi kazi yao ni nini? Kuwalinda.
Mimi ni kushukuru sana mzee Hashim.
Mimi nakushukuru sana kwa leo, na siku nyingine unakaribishwa.
Asante sana.
Asante sana.